Haya, wangapi wanapenda Mama Samia? Nyoni mkono juu. Ili RC aone. Mama Samia ametoa pesa. Mama Samia amefanya leo tuna shule nzuri. Ndugu zangu, tuna rais. Sisi tutaendelea kumsemea na kumsimamia. Na nyinyi watu wa serikali, msikubali rais aseme kwenye ofisi yenu. RC akisikia mtu anayechokonoa huko rais kwenye ofisi yenu, kutakuwa na hali mbaya. Na sisi kwenye chama tumesema hatutaki mtu amchokonoe rais. Hatua tutachukua. Tunamsifia rais kuleta pesa mpaka leo hiyo shule inakuwa. Na tunajua yule mama aliyeongea wakina mama hao wanasema walijitolea wakasomba maji kwa mkoa, lakini hawa na vijana nao walikuwa wanapasua mawe.
Rais huyu anachapa kazi, tumuunge mkono, tuwakatae wale wanaoleta maneno maneno ya kutaka kumfitini rais, tumuunge mkono. Na nataka niwaambie Wananyamagaro, kazi za uongozi ni ngumu, lakini ukipata wenzako wakakuunga mkono, wakasema tuko pamoja na wewe, unapata maarifa ya kutafuta pesa zaidi za kuleta maendeleo kwa wananchi.
Katika wilaya yetu kwa kweli anaendelea kutufungulia milango. Jamani, makofi kwa Mheshimiwa Rais. Wilaya yetu ya Rorya kipekee kwa upendo kabisa tulipokea shilingi bilioni 2.3, kwa maana ya bilioni 2 na milioni 300 kwa ajili ya mradi wa maendeleo katika sekta ya elimu. Jamani, makofi kwa Mheshimiwa Rais. Katika bilioni 2 hizo nilipewa kwa ajili ya ujenzi wa shule 98 za sekondari na shule 15 shikizi, kwa maana katika wilaya ya Rorya tulipewa shule 113, ni nyingi, ni shule za mfano kwa wakati mmoja. Kwa kweli mama anastahili sifa. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa niaba ya wananchi wa Rorya napenda kutamka kwamba madarasa 113 katika wilaya yetu ya Rorya tumeyamaliza kwa asilimia 100%.
La kwanza kubwa kabisa ni kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan. Pigeni makofi. Nilipokuwa hapa mliniambia namna mnavyochangishana wenyewe kwenye shughuli za maendeleo, madarasa, vyoo. Mama kwa kutambua mchango huo amewaletea madarasa. Tazama haya madarasa sasa yameondolea michango ambayo mlikuwa mnachangishana, ndugu zangu akina mama, wazee na vijana. Jipigeni makofi. Haijawahi. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi nikwambie tu, nguvu ya mama sio tu kwenye madarasa peke yake. Mimi nilikuwa na daraja naliomba hapo, limeomba zaidi ya miaka 20. Hawa ndugu zangu unaoona daraja lile linatuunganisha Suba na Nyancha. Yaani pale tulipotoka Nyamagaro, hili daraja la hapa lilikuwa limetegemaa, tusingezunguka ule mzunguko mrefu uliouona. Tungetumia zaidi ya dakika 20 mpaka nusu saa kufika hapa, badala ya lisaa lizima. Zaidi ya miaka 20 hili daraja limekuwa likiombwa na watu wa Suba na Wanyancha. Hivi ninavyozungumza, mama yetu Samia Suluhu Hassan ametupa bilioni 1.3 kwa ajili ya ujenzi wa daraja lile. Na hapa ninapozungumza, mwezi huu tayari ameshatanguliza milioni 236 ambayo iko nje ya ile bilioni 1.3 kwa ajili ya kutoboa barabara kutoka hapa Nyamaguku hiki kijiji cha Ilienyi kuunganisha na upande wa pili Kirogo. Hiyo ni fedha ya mama yetu Samia Suluhu Hassan. Sisi tukikwambia kuhusu Rais Mama Samia huku Nyancha, Girango pamoja na Loimbo tunafarijika sana. Ni kwa sababu tu maskini ya Mungu atutamani angekuwepo aone upendo na namna tunavyoshukuru kwa kazi kubwa aliyotufanyia kwa muda mfupi ndani ya mwaka mmoja.